Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la muda kama huu tutasoma ile Mithali 10 kama alivyosoma 10 mstari wa kwanza. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Pale ukiangalia huu mstari kuna mambo makubwa mawili. Ukiangalia kuna hekima, lakini ukiangalia kuna kinyume cha hekima. Hekima pekee kwa mtumishi inamfanya mtu aweze kusonga mbele. Hekima pekee. Unaweza ukaacha kuomba vitu vingine na ukamwomba Mungu na Mungu bado akakufanya kusonga mbele. Mfalme Sulemani alipopewa nafasi ya kumwomba Mungu, aliomba hekima na ufahamu. Hilo jambo lilimpendeza sana Bwana. Ukisoma ile waraka wa Nyakati wa Pili ile mstari wa kwanza, sura ya kwanza, ukisoma yote yote ile sura utaangalia mpaka mwisho kabisa. Sulemani anamwomba Mungu, anamwambia basi sasa naomba Bwana Mungu unipe hekima na maarifa. Na Mungu lile ombi likampendeza sana, akamwambia mwanangu, umeomba vyema, hujajitakia mali nyingi, hujajitakia utajiri kama wanavyoomba wengine, hujaomba kwa tamaa, nami nitakupatia. Na Mungu alimpatia. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, watumishi wengi sana na watu wengi sana hawajafundishwa eneo kama hili, hawajaelewa kwa nini Mungu anataka tuombe vitu vinavyokuwa na hoja, tusiombe kwa tamaa kama ilivyo kwa watu wengine. Kwa hiyo alipoomba hekima na maarifa yalimsaidia sana baada ya Mungu kumpatia ili ajue kuingia na kutoka. Kwa hiyo maarifa pekee yanaweza kumsaidia mtu, ama hekima pekee inatosha kabisa kwa mtumishi wa Mungu kuomba, na Mungu atakapokupatia hekima basi itakusaidia. Hekima pekee inamtosha mtu kumsaidia kuingia mbinguni, kwa sababu atajua wakati upi alipo, wakati wapi aelekee na wakati gani anakotoka, ili Mungu aweze kumsogeza mbele. Kwa hiyo acha kuomba vitu vingine kwa wakati mwingine, ila muombe Bwana akupe hekima na maarifa. Utakapokuwa na hekima utajua jinsi ya kuwatendea wengine. Utakapokuwa na hekima utajua nyakati gani Mungu anataka ufanye, maana inakusaidia kuingia na kutoka kwa wakati unapoomba. Lakini tukirudi kwenye mstari wetu mkuu kabisa wa somo la leo, somo la leo linasema kataa kuwa mzigo. Eh? Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Kila mtu huwa ana mzazi. Tuna wazazi wa aina mbili kwa watu tuliookoka. Tuna wazazi wa kimwili na tuna wazazi wa kiroho. Mtoto mwenye hekima huwa ni furaha kwa baba yake, aidha mzazi, aidha mlezi wa kiroho, ama mzazi ambaye anaitwa mzazi kwa maana ya umri wa makamo ya kuwa mzazi. Unapokuwa na hekima, kwa maana kwamba unakuwa unamfurahisha baba. Na sio hivyo tu, hata kwa baba yetu aliye mbinguni, watoto wa Mungu tunapokuwa na hekima, maana yake tunakuwa tunamfurahisha baba yetu. Kipengele cha pili ambacho kinazungumza mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Tunapozungumza habari ya kuwa mzigo, eneo hili watu hawajapata kuelekezwa kwa undani zaidi. Mzigo ni kitu ambacho hakibebeki, ama ni kitu ambacho kinachosha, ama ni kitu ambacho hakina namna fulani ya kuvumilika. Huwezi ukauvumilia mzigo. Mzigo siku zote unachosha. Mzigo siku zote unamfanya mtu anaona hana namna ya kuendelea kuushikilia. Ndio maana dhambi ilipozidi sana ikawa mzigo kwa wanadamu, na ndipo Mungu akaamua kumtuma mwanaye wa pekee ili kuja kuwapumzisha hawa watu wa Mungu na wateule wa Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote anapotaka kupendwa, anapotaka kusonga mbele, anapotaka kuwa utumishi mzuri, kitu cha kwanza akatae kuwa mzigo eneo lolote lile. Unaweza ukawa mzigo eneo la nyumbani, ama unaweza ukawa mzigo eneo la huduma, ama unaweza ukawa mzigo eneo la uchumba, ama unaweza ukawa mzigo eneo la mke, ama unaweza ukawa mzigo eneo la mume, ama eneo la familia kiujumla.
Eneo la familia kiujumla, unaweza ukawa mzigo. Kwa hiyo ombi lako ama ombi langu ni kwamba nikatae kuwa mzigo eneo lolote lile la maisha. Badala ya kuomba vitu vingine, omba kukataa kuwa mzigo eneo lolote lile la maisha, iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye utumishi, iwe kwenye maeneo yoyote ambayo ya maisha yako yanayokuzunguka. Mungu atusaidie tusiwe mizigo. Dalili za mtu mzigo, moja, zinapatikana pale pale ile sura ya 10. Dalili moja wapo ni tamaa. Tamaa, ile sura ile Mithali 10 mstari wa 3b, bali tamaa, mtu mwenye tamaa. Unapokuwa na tamaa inakudhihirishia kwamba wewe ni mzigo. Yaani kuna watu wanatamani kwa mtu kama fulani, kwa maana ya kuwashusha wengine. Tamaa mbaya hiyo tunaita, ama tamaa ya levo ya maisha ambayo bado hujaifikia. Tamaa inamfanya mtu anakuwa mzigo. Dalili hiyo, ukiona ndani yako kuna waka tamaa isiyokuwa na hekima, isiyokuwa na mambo ya kumtukuza Mungu, jua ni dalili mojawapo ya kuanza kuwa mzigo. Lakini dalili nyingine ni kutenda mambo kwa mkono mlegevu. Tendapo mambo kwa mkono mlegevu, hiyo tunasema unaanza kuwa mzigo. Maana unaanza kuingiza uvivu, unaanza kuingiza mambo ambayo hayana hekima, unaanza kuingiza mambo ambayo yani, unajua mtu anapofanya mambo kwa ulegevu unachoshwa, unachokwa. Hata kama eneo lolote lile la familia, eneo lolote la malezi, eneo lolote la huduma, utendapo kwa mkono mlegevu unaanza kuwa mzigo kwa wengine. Kwa mfano, mnabeba mzigo, labda watu wengine mmebeba mzigo, halafu mmoja akawa ana bendi chini, manake tayari ile balance inaanza kukosekana, unaanza wenzako kuwaelemea na kuwa mzigo eneo hilo. Lakini dalili nyingine ni ukisoma ile Mithali 10 na ule mstari wa 5b, bali asinziaye wakati wa mavuno, maanake ni kutokutambua wakati huu nifanye nini. Hiyo ni dalili pia ya mzigo. Yaani uko mahali fulani huelewi wakati huu napaswa nifanye nini, wakati huu napaswa niamke, wakati huu napaswa nikalime shamba, wakati huu nataka nikafungue biashara, ama wakati huu nataka nifanye kitu gani. Hiyo ni dalili ya kwamba wewe unaanza kuwa mzigo kwa eneo la Mungu mwenyewe, eneo la watu wenyewe, eneo la mazingira ambapo upo. Kwa hiyo kama hauelewi wakati huu napaswa nifanye nini, niende wapi, kwa nini, manake inakuwa ni dalili ya mtu kuwa mzigo. Kwa hiyo dalili nyingine ni kwamba ukisoma ile Mithali 10 mstari wa 6b, bali jeuri humfunika kinywa chake mtu mwovu, bali mtu mzigo manake anakuwa na jeuri. Jeuri pia ni dalili mojawapo ya kuwa mzigo maeneo yoyote ya maisha. Kwa hiyo kataa, unaweza ukawa mzigo kwa Mungu, unaweza ukawa mzigo kwa walezi, unaweza ukawa mzigo kwa mzazi ama kwa mama ama kwa mchungaji ama kwa mtu yeyote, unaweza ukawa mzigo. Hii ni dalili mojawapo. Jeuri inapoanza kupanda, maana yake inakuwa ni dalili ya kuwa mzigo. Lakini dalili nyingine, zipo dalili nyingi, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Ni mmojawapo ya kuwa na maneno mengi. Unapokuwa na maneno mengi ya uzushi ambayo hayana utukufu wa Mungu, ni dalili mojawapo ya kuwa mzigo. Kwa hiyo ombi lako kwamba ni mtu mmoja mmoja kukataa kwa mzigo, na unapokuwa mzigo maana yake unachosha. Maneno mengi mengi sana, unatoka hapo unapindua hili, unatoka hapo unapindua hili, unatoka hapo unasema hiki, unatoka hapo unasema hiki, maana yake unakuwa ni mzigo ambaye unakuwa unawabebesha wengine. Hizo ni dalili, lakini dalili nyingine ni kupotosha njia zako mwenyewe. Bali apotoshaye njia zake. Dalili nyingine ni kupotosha njia. Yaani unaijua njia hii ni ya kweli, lakini mtu unajitosha, unajitoa kwenye njia ya kweli, unaanza kujiingiza kwenye njia zisizokuwa za kweli. Hiyo ni dalili nyingine ya kuwa mzigo eneo lako la maisha. Kwa hiyo ukiona mtu yeyote anajitoa kwenye mstari wa kumtumikia Mungu, kwenye mstari wa nguvu za Bwana, anajitafuta mwenyewe kuwa mzigo eneo hilo, na kwamba anataka awaelemee watu wengine.
Kataa kuwa mzigo kwenye eneo lako la maisha yoyote lile, iwe ni maeneo yoyote ya nyumbani, iwe eneo la utumishi, iwe eneo la huduma, iwe eneo lolote lile, ni heri usiwe mzigo, maana ukikataa kuwa mzigo na Mungu ndivyo ataanza kufanya kazi na watu kama hawa.